Toto pamoja na washirika kutoka Young Africans, pengine nini ambacho kimeamuliwa kwenye kile ambacho kimefanyika leo?
Uamuzi utatoka, utakuwa communicated. Cha msingi ni kwamba tumemaliza kusikiliza, pande zote mbili zimesikilizwa na uamuzi utatolewa.
Maamuzi yalishatoka, pengine nini ambacho Fei Toto anakidai sasa kwa hivi sasa?
Yatatoka wapi? Yapi sasa unaongelea?
Yale ya mwanzo.
Alikuwa anaomba uamuzi ule wa mwanzo upitiwe tena kwenye baadhi ya maeneo na baadhi ya vitu ambavyo amevizungumzia kwenye maombi yake.
Na nyinyi mmepitisha.
Nimekwambia uamuzi haujatoka, utatoka baada ya masaa kadhaa.
Mmesikiliza hoja za pande zote mbili.
Ndio maana yake.
Tunaomba tuambie wapi ambapo nyinyi mmeona kuna uzito zaidi wa hili shauri.
Itaonekana kwenye uamuzi utakaotolewa, mtu akisoma ataziona zote.
Tutegemee lini uamuzi huo kutoka?
Baada ya masaa machache, baada ya masaa kadhaa. Ni kazi kidogo.
Imekuwa nzito kiasi hicho.
Siku zote huwa ni nzito, mambo yanayohusu haki ya mtu si mambo mepesi.
Kumekuwa na ugumu kiasi gani kuamua uamuzi wa Feisal Salum kubaki Young Africans ama kuondoka? Tuambie ugumu huo upo mkubwa kiasi gani?
Sasa wewe ukisema hivyo ni kama vile unataka kusema swala lilikuwa ni kubaki au kuondoka. Kwa hiyo ugumu na wepesi vitaonekana kwenye document ya uamuzi itakapotolewa. Msio na wasiwasi, subirini, subra.
Sawa, Hussein Kita, nakumbuka ulikuwa kwenye kesi kama hii ambayo ilikuwa inamhusu Bernard Morrison. Wakati ule ulikuwa upande wa Bernard Morrison. Leo upo kwenye kamati. Pengine nini ambacho unakiona ama nini ambacho wachezaji wetu unaona kama wanakikosea kwenye kudai haki zao pengine au kwenye ufuatiliaji wa mikataba yao ili mikataba yao iwe salama kwao pamoja na klabu zao?
Hawakosei. Ndio maana wakiona kuna tatizo mahali wanakuja kwenye vyombo kama hivi. Cha msingi ni kwamba wanajua haki zao na hilo ndio jambo la muhimu kuliko vyote. Mikwaruzano kwenye mikataba ni vitu vya kawaida tu. Cha msingi ni watu kujua haki zao, na mpaka anafika kuja sehemu kama hizi au vilabu vinakuja sehemu kama hizi, manake kila upande unajua unastahili nini. Asanteni.